Na mtazamaji, karibu sasa hivi ikiwa nawakaribisha ndugu zangu viongozi ambao wako hapa studioni. Joe Nyutu, seneta kutoka kaunti ile ya Murang'a, karibu sana katika studio zetu za Maskani. Kiongozi mbunge wa Nyatike Tom Odege, karibu sana katika studio zetu. Mwalimu Peter Oraro pia vile vile ambaye ni mbunge kutoka eneo la Kibra, karibuni sana katika studio hizi zetu.
Asante.
Kwa leo tuweze kuangalia, kuna mambo mengi yamefanyika hapa nchini Kenya na ni vizuri tukipata kauli za viongozi tukayazungumza kwa ndani ili wananchi wapate kuelewa nini ambacho kinaendelea. Na ukiangalia kuna mengi ambayo yamefanyika juzi na jana, lakini kuna lile ambalo sasa hivi limeweza kuibua maswali mengi tu sana. Kuna wengi wanasema linataka busara na hekima sana kushughulikiwa, kwa sababu busara ikikosekana huenda likaleta shida. Nazungumzia swala la wanaharakati ambao baadhi walikuwa na Tanzania, wengine wakarudishwa na kuna wengine bado wako nchini Tanzania na hatujui hatima yao iko wapi, ila hali serikali ya Tanzania ilikuwa ishatoa msimamo wa kueleza bayana ni kwa nini wanataka kutafuta utulivu katika nchi yao. Ili swala, Peter Oraro, tunalikabili vipi kama taifa? Kwa sababu hawa ni ndugu zetu, hawa ni majirani zetu.
Asante sana. Wajua, tangu kitambo tumekuwa na East Africa Community, tumeishi vizuri na hao majirani wetu, lakini hili swala pia lazima serikali yetu kupitia njia ya Foreign Affairs Ministry iangaliliwe sana. Juzi nimeona waziri wa Foreign Affairs Bwana Mudavadi akikalishwa sana na ameulizwa mambo hayo, lakini nasema kwamba kila nchi iko na mambo zake na rules zake. Kama Tanzania, kila nchi iko sovereign country na wana vile wanaiendesha, vile president yao anaiendesha italingana na mahitaji ya watu wake na vile pia au wanakaa. Lakini sio vizuri sana kama sisi ni neighbors wale kama yule anatetea haki ya binadamu kama Martha Karua akienda nchi jirani akuwe deported hata bila kuingia kwa jirani. Lakini hiyo pia inalingana na vile siasa yetu ya Kenya iko. Unajua sasa siasa imechemka sana, na Martha ni mmoja wao yule amepigania sana haki ya kibinadamu ingawaje pia tukikumbuka ile wakati ya 2007 unajua Martha mwenyewe aliapisha rais usiku. Sasa watu wanasema kwa nini pia hapa Kenya hajawahi pigania haki ya hawa watu wetu wa Kenya. Lakini sio vizuri mtu kama Maraga, mtu kama Martha Karua, wale watu tunaweka ni watu muhimu sana katika nchi yetu, wakienda nchi jirani wanakatazwa kuingia kwa nchi jirani. Hiyo sio jambo nzuri, kwa sababu hapa Kenya tuko na watu wa Tanzania wengi sana, tuko na wanasiasa wengi sana wanakuja hapa, na tuko na East Africa Community. Inamaanisha watu wa Kenya wana uhuru kuingia kila mahali, na hata saa hizi haitakikani hata tukue na passport kuingia Tanzania, tunapitia tu border na tuingie Tanzania. So hilo mambo lazima watu wetu wale wa government lazima watatue saizi, isikuwe tena tunafungiwa kwa airport tukitaka kuingia kwa nchi jirani.
Na kama nimlete Bwana Tom Odege, kuna kauli ambayo iliweza kutolewa na waziri Bwana Musalia Mudavadi, mwelekezo anaweza kuipata, aweza kunipa hiyo kauli afu baadaye tuweze kuchangia kifafanua ile ambayo imeweza kuzungumzwa na kiongozi Bwana Peter Orero.
Are you satisfied with the manner in which they were treated?
I think what we need to do, maybe the flip side of it is this. We need to also appreciate that sometimes we take the freedoms we have here for granted. I think it should also be a wake-up call to us in Kenya that how we operate, how we speak, how we express ourselves does not necessarily please or work in other countries.
So are you saying that how they operate and how they spoke in Tanzania was not pleasing to the authorities? Is that what you're saying, Waziri?
I think I said they must have rattled the feathers, okay? And I think so because
Naam, bila shaka na pia baada ya kauli yake kuna zile kauli ambazo nitawachezea baadaye za wale walikuwa wameenda na wakarudishwa, lakini tuanzie na hapo. Na pia nikiangalia katika mitandao ya kijamii kwa hivi sasa, Bwana Tom, ni kwamba naona pia serikali inasema inaweka jitihada za kutaka kufuata kufafanua kitendawili cha yuko wapi Boniface Mwangi.
Wacha tuseme hivi, mimi kama mbunge wa Nyatike, Nyatike tunapakana na Tanzania, alafu tunapakana na Uganda kwa lake. Nyatike ni constituency iko kwa kona ya Kenya kabisa. Mali ukivuka unaenda Tanzania, ukienda kidogo Migingo huko kwa boda ya Uganda.
Uganda.
Kitu hao watu wetu walikuwa wajajua mzuri. Hii mambo ya freedom ya kuongea kwa East Africa nzima iko hapa Kenya peke yake. Ukivuka mpaka hiyo mambo unaacha hapa Kenya. Majirani zetu watu wa Tanzania, ukiangalia sisi wale tunaendaga Tanzania tunapakana nao watu na tunafanya nao biashara, hawajafika hii kiwango ya Kenya. Kenya hapa unaweza sema kitu unataka, unaweza tembea mahali unataka kuenda, lakini si Tanzania. Tanzania wako na amani hiyo watu wanaona hapa, lakini ukienda kindani kabisa huko Tanzania bado hiyo express hakuna. Sasa vile hao watu wetu walikuwa wanaenda huko, wangekuwa wamejua hiyo kwanza kabla hawajaenda huko. Siasa ya Tanzania na siasa ya Kenya iko tofauti kabisa. Hii demokrasia tunafurahia hapa Kenya, mahali watu wanaweza express vile wanataka, hakuna kwa jirani huko. Hata ukienda Uganda hiyo kitu hakuna, hata ukienda Rwanda hakuna, hata ukienda Southern Sudan hakuna. So ile freedom tuko nayo hapa Kenya ya kuongea vile unataka, ya kufanya hii mambo ya demokrasia vile tunataka, hakuna kwa majirani. So kama tunataka mabadiliko itoke kwa majirani pia iwe kama Kenya, itachukua muda. Bado hawa watu hawajafika huko. Hawa watu bado wanafinywa kidogo.
Na kuna ukisema hilo swali ni kwamba alikuwako rais alisisitiza, Rais Samia Suluhu wa Tanzania akisema kwamba imechukua muda kuweza kulifanya taifa lao liwe vile ambavyo lipo hadi kufikia sasa, na hata ruhusu kuweza kutoa mwanya wa yoyote yule kuleta ishara au dalili za kuja kuvuruga amani katika labda pengine kabla aweze kujibu tusikie kauli yake, maanake aliweka bayana ni kwa nini kinachoendelea kinaendelea na ni kwa nini hafurahiki na kile ambacho takifanyike na watu kutoka upande wa pili.
Tumeanza kuona mtiririko au mwenendo wa wanaharakati ndani ya region yetu hii kuanza kuvamia na kuingilia mambo yetu huku. Sasa kama kwao wameshadhibitiwa, wasije kutuharibia huku. Tusitoe nafasi. Walishaharibu kwao, walishavuruga kwao, nchi iliyobaki haijaharibika. Watu wako na usalama na amani na utulivu, ni hapa kwetu. Kuna majaribio kadhaa. Niwaombe sana vyombo vya ulinzi na usalama na nyinyi wasimamizi wa sera zetu nje, kutoa nafasi kwa watovu wa adabu wa nchi nyingine kuja kutovuka hapa kwetu. Hapana.
Mwendele.
Umesikia kwa president mwenyewe vile anasema mahali wako saa hii, wana protect, wanafikiria wana protect democracy. Lakini demokrasi gani uta protect kama president kama watu hawana freedom ya kuongea, kama watu hawana freedom ya kutembea? Kama saa hii unaingiza polisi kwa mambo ya siasa, kwa mambo ya kutafuta uhaki ya binadamu. Sasa ukisikia vile ameongea, si policemen wa idara ya polisi wamekuwa directed wasikubali. Ni dictatorship. Sasa ukienda Tanzania, watu wa Tanzania bado wako mbali kidemokrasia. Na mtu wa Kenya yule anaenda Tanzania, inatakana jue mzuri sana kuna gap kubwa sana kidemokrasia na mambo ya kuongea kati ya Kenya na Tanzania.
Na kuna kitu kabla nimlete ndugu yangu Nyutu, kuna swala moja kulizungumza ambalo amesema kwamba alikula kiapo kuilinda nchi yake kwa mujibu wa katiba ya nchi ya Tanzania. Kwa hiyo ni kwamba kwa yale ambayo alikula nao kiapo kule lazima yatekeleze, na hata kuwa rais ambaye atafungua mwanya kuharibu kile ambacho alikula kiapo nacho.
Hiyo kiapo yake inatakana tujiulize, hiyo kiapo yake ilikuwa ya kuzuia kila mtu kuongea? Ilikuwa inazuia watu kuuliza swali? Ama ilikuwa kiapo aina gani? Kama unataka kuprotect nchi yako, Kuna maadui kama tuseme wahalifu na vitu zingine, ikitoka nje unazuia. Hao watu walikuwa wanaiba, wanaenda kuiba nini? Hao watu wake wale wameshikwa huko ndani, si wako na haki? Watu lazima wajue wako kwa seli ya polisi na haki yao ni hii na hii na hii. Hii mambo ya kusema unataka kulinda nchi yako, lazima watu wajue vile unataka kulinda nchi, hata kama ni kwa kikatiba. Hiyo katiba imetengenezwa ilinde binadamu, si ya kufinya binadamu.
Naam, bila shaka namuona John Nyutu ataka kuweza kuchangia kweli, lakini nitakupa kauli mbili ambazo zinaweza kufuatana, moja ya kiongozi Martha Karua na pia vile vile nyingine ya safari ya pili waliokwenda kina Hussein Khalid kurudi na wakaweza kuzuiliwa. Tupate hizo kauli mbili pale, alafu nikupe nafasi uweze kuchangia.
And that's when you were detained. So from 2:30 a.m. to 3 p.m.
Mics chini kindly. K24.
We were not told why we were detained.
Nani ako na simu?
Walikuwa wanasema kuna changamoto, kuna changamoto.
Wewe, sema ako na simu. Nani ako na phone?
It's like we are in a cell because we couldn't move out. They took our passports.
If as citizens of Jumuiya, we can be detained arbitrarily and deported, it means that the purpose of the Jumuiya is lost. It is a very sad time for East Africa, and it is up to us as citizens to say no to oppression.
Naam, Senator John Nyutu.
Asante Rashid, na mwanzo niseme kwamba mimi nikiangalia sakata hii yote naona kwamba Rais Samia Suluhu anacheza siasa, kwa sababu kama unavyojua ni kwamba Tanzania ina uchaguzi nafikiria mwezi wa 10, na unajua mpinzani wake mkuu ni Tundu Lissu.
Mwezi wa 10 kama. Naam. Naam.
Na kwa nini nasema hivyo? Ni kwa sababu Martha Karua ni mwananchi wa Kenya, ni kiongozi wa Kenya ambaye anaheshimika. Mimi hata sioni kama ni haki kumuita Martha Karua na Willy Mutunga kuwaita wanaharakati. Manake hawa ni watu ambao wamekuwa katika nyadhifa za uongozi wa juu katika nchi yetu. Na walichofanya kule Tanzania, walikuwa wameenda pale ili kujiunga na rafiki yao mwanademokrasia mwenzao Tundu Lissu. Hawakuwa wamesema chochote, walikuwa wamefika tu katika uwanja wa ndege.
Lakini ni muda sahihi? Mtu atauliza kwamba wao kwenda ni muda sahihi ukizingatia ni kwamba ni kipindi chao cha siasa, kuna swala kubwa ambalo liko mikononi mwao katika asasi za mahakama. Labda wanahoji kwamba ni muda sahihi.
Naam, kabisa, kwa sababu kama rafiki yako Rashid ako na shida, na shida ni nyingi, unaweza kuwa na shida ya kesi, unaweza kuwa na shida ya ugonjwa na kadhalika. Tundu Lissu ambaye ni rafiki yao ako na kesi mahakamani, na kwa hivyo ni vizuri ama ni muhimu kwamba marafiki zako kama ni wa kutoka nchi yako ama nchi jirani ama nchi za mbali, wakikutembelea ama wakaja kusikiza mashtaka ama kusikiza nani hii kesi yako katika mahakama, kwa nini iwe ni shida? Na mwanzo walifika tu, hawakuwa wamesema chochote. Kwa hivyo Rais Suluhu anaposema kwamba wale wameharibu nchi yao, mwanzo kabisa pia naona kwamba Rais Samia anatusi nchi yetu akisema kwamba walishaharibu kwao na nchi iliyobaki kama ina amani ni nchi ya Tanzania peke yake. Je, Rais Samia anaheshimu Kenya kweli? Anataka kusema kwamba Kenya imeharibika? Anataka kusema kwamba sisi nchi yetu ishaharibika, nchi yetu haina amani? Na kwa hivyo mimi ningetaka kusema kwamba nani chuki hii ya Watanzania dhidi ya Wakenya si jambo geni, Rashid.
Lakini kuna swali, kuna hoja ilizungumzwa na waziri Bwana Musalia pia aliposema kwamba unapokuwa unaondoka ukienda katika nchi zingine, jua kuna sheria katika zingine.
Naam, hatujaambiwa sheria zozote ambazo sheria yote ambayo hawa walivunja. Walifika tu katika uwanja wa ndege kule Dar es Salaam, halafu wakafungiwa Na kisha wakarejeshwa nchini. Hakuna hata la Rais Suluhu hajasema kama walivunja sheria yoyote ya Tanzania. Wao walifika tu kisha wakarejeshwa, na ndio sababu nikaanza kwa kusema, nikatangulia kwa kusema kwamba rais anacheza siasa. Kinachomuuma ni kwamba hawa ni marafiki wa mpinzani wake mkuu Tundu Lissu. Hajasema kwamba kuna sheria yoyote iliyovunjwa. Hajasema kama wale amesema utovu wa nidhamu wametovuka, nikitumia nikinukuu lugha yake ama maneno yake, lakini wametovuka kiaji, wamefanya nini kufika pale wakawa ni kwamba ni watu ambao wanatetea haki za binadamu huku kwetu.
Naam.
Je, kufika kule kunaenda kuna haribu Tanzania kwa njia gani?
Naam.
Na nilikuwa nataka niseme kabla unikate kwamba Tanzania kwa jumla imekuwa na uhasama ambao haueleweki dhidi ya Wakenya.
Naam.
Unakumbuka kuna ng'ombe fulani wakati wa Rais marehemu Magufuli, Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi, ambapo ng'ombe wa wafugaji kutoka Kenya walishikwa na hata wakauzwa. Na kwa hivyo sisi hatujawahi kufanyia Watanzania hivyo.
Lakini kuna swala lingine pia tukiangalia kwamba pia upande ule wa pili wa Tanzania kwamba wamekuwa ni nguzo muhimu katika taifa letu la Kenya. Na tukirudi wakati wa vile vita vya baada ya uchaguzi, kama unavyojua ghasia za baada ya uchaguzi ambapo Bwana Kofi Annan alikuwa hapa. Wakati huo marehemu Mkapa alikuwa miongoni mwa wale ambao walikuja katika upatanisho hapo. Mrisho Jakaya Kikwete alikuja katika upatanisho hapa nchini Kenya mpaka tukapata ile serikali ya muungano. Kumaanisha kwamba hata wao wamechangia pakubwa katika ustawi wa taifa letu la Kenya na wameonyesha jirani mwema. Lakini kwa kile ambacho wanataka kwa sasa hivi ni kwamba isiwe sisi tukawa sababu ya kuvuruga upande ule wa pili. Lakini kwa sababu tunajua umuhimu wao na tunajua ushirikiano watu kwao na sisi, kwa dakika moja Peter, kabla na mapumzikoni, tutafanyaje tuweze kupata diplomasia ili kuifanya Tanzania na Kenya tunazidi kuwa ndugu wa kushibana? Ni nini atakana kifanyika? Maana kuna mtu ambaye tunamtafuta. Na tukiendelea na jinsi ambavyo mambo yapo katika mitandao ya kijamii, malumbano, baada ya kwamba ni kama mbendo ule mwanya unazidi tufanya, tunakuwa tunavunja ukuta badala ya kwamba kutuleta pamoja. Tutafanyaje kuhakikisha kwamba sawa kuna tofauti, lakini bado sisi ni mandugu, ni majirani na tupaswa kuweza kuwa kama kitu kimoja?
Unajua kitu kimoja nimesikia kwa mtamishi ya president wa Tanzania ni kwamba wale wameharibu kwao. Hiyo sio bora sana. Na ni mtamshi mbaya kwa sababu saizi tuko kwa East Africa Cooperation, tuko na Regional Integration Ministry, na saizi hata tunatafuta njia ya kuingia katika nchi yetu ya East Africa free hata bila kuulizwa passport. Sasa kitu inatakikana saizi ni kwamba vile ni yule president, lazima president wetu achukue hatua, aangalie vile wanaweza kutana kivyao kama ma president, kwa sababu amri imetoka juu. Tukituma foreign affairs minister pengine hatafikia president Suluhu. So lazima president wetu achukue hatua kwa sababu hawa ni majirani wetu. Hata chakula unakumbuka ukienda kwa jirani hapa kwa boda utakuta wanaleta sana fruits hapa Kenya. Hata markiti ukienda utakuta tunakula chakula ya Tanzania mingi sana. Lazima tufanye juhudi, tutafute suluhisho, tuongee. President wetu lazima achukue nafasi, aende aongee na mwenzake kule ama katika nchi ya jirani pale wanaweza ongea kama watu wawili, kwa sababu saizi tamishini ya president hatuwezi tuma hawa pengine tuanze na foreign affairs minister kwa sababu hao ni diplomats, waongee kivyao, waweke mkakati vile hao wanaweza ongea. Lazima tukae kama jirani sisi kama East Central Africa. Hiyo ndio naona itakuwa suluhisho.
Kuna suluhisho. Na nikirudi kabla tuweze kuingilia katika jingine, nitatoa nafasi pia vile vile kwa Tom Odege na pia vile vile Joe Nyutu, kwa sababu tukiangalia tumekuwa na safari, nataka mtafakari, tumekuwa na safari ya kuwa na jumuiya ya Afrika Mashariki, tuwe na sarafu moja, tuwe na soko huru, tuwe, amekuwa akizungumziwa miaka nenda miaka rudi, hayo masuala hayajafaulu. Hapa tulipo tumekaribia ama hatujakaribia, na kile ambacho kinaendelea hivi sasa tutafanyaje ili tuhakikishe ndoto hii ya jumuiya ya Afrika Mashariki inatimia? Mtazamaji, tarudi na mengi baada ya muda usio mrefu.